Kuna wakati ni ngumu sana kumwelewa Mungu akiwa anafanya jambo lake kwenye maisha yako. Now just because wewe umeshindwa kumwelewa Mungu akiwa anafanya jambo lake kwenye maisha yako, haina maana kwamba Mungu yeye haelewi kile kitu ambacho anakifanya. Kuna wakati mwingine ni vizuri tu kumwamini Mungu hata kama hauelewi kile kitu ambacho anakifanya katika maisha yako. Unachotakiwa kukielewa ni kwamba yeye bado anakuwazia mema hata kwenye hilo jambo ambalo haulielewi katika maisha yako. Ni ngumu sana kumwelewa Mungu kwamba hivi ni kweli ameruhusu nifukuzwe kazi kwenye ofisi ambayo nilikuwa ninaitegemea, kazi ambayo nilikuwa ninaipenda, na sasa hivi niko nyumbani. Ni ngumu sana kumwelewa Mungu kwa nini ameruhusu hilo jambo litokee, but trust me, anakuwa ameruhusu hilo jambo litokee kwa makusudi yake, na makusudi yake ni mema na hayazuiliki. Sometimes ni ngumu sana kumwelewa Mungu pale ambapo anaruhusu uachane na wale watu ambao ulikuwa unawapenda sana, watu ambao ulikuwa nao kwenye mahusiano mazuri, nao unapita katika nyakati ngumu. Ni ngumu sana kumwelewa Mungu kwamba hivi ni kweli ameruhusu hili jambo litokee, but trust me, anakuwa anaelewa kwa nini ameruhusu hilo jambo litokee. Mwisho wa siku anakuwazia yaliyo mema. Katika nyakati hizo sio nyakati za kutaka sana kumwelewa Mungu, ila ni wakati wa kumwamini tu Mungu kwamba ni dereva wangu, atanifikisha salama kule ambako ninatakiwa kufika. Iko njia ionekanayo kuwa ni sahihi machoni pa wanadamu, lakini mwisho wake ni njia zinazoelekea upotevuni, nao Mungu hataki upotee. Sometimes ni yeye anakutoa kwenye ile njia ambayo ulikuwa unaona ni salama, kwenye ile njia ambayo ulikuwa unaona ni njema. Mungu huwa anatazama mwisho ambako wewe bado haujatazama, nao kwa sababu anakupenda anaamua kukutoa kwenye hilo jambo kwa sababu hataki uwe na mwisho mbaya. Mshukuru tu Mungu kwa kila kitu ambacho kimetokea. You never know alikuwa anakuepusha na mambo gani, and you have to understand Mungu ni mwema wakati wote na anakuwazia yaliyo mema.